Utamaduni wetu tunaupenda.
Kabisa.
Sasa inapofikia mahali kwamba unazuia mtoto wa kike katika ushirikishwaji wa wanawake katika masuala ya maendeleo, unaongeleaje?
Kule Urangini bwana, mtoto wa kike wewe kwanza wanasema kabisa, hey, yaani unasomesha mtoto wa kike unapata sasa, sababu huyo mkike atakuja kuolewa aende kuipa faida familia nyingine.
Karibu Celeb Africa, naitwa Patrick Newman, niko na Mbelo Bandio kutoka Kwanza Production. Tuna mgeni ambaye ametutembelea leo, anaitwa Asha Nyang'anyi kutoka Maryland,
Aha.
hapa Gaithersburg. Kwa wasiojua ni mitaa ya wazungu huku mbeleni huko.
Si unamwona? Si unamwona yeye mwenyewe.
Dada Asha ni mwanasayansi, ni Mtanzania.
Huko.
Kitaaluma ni mwanasayansi. Utajiuliza, mwanasayansi mwanamke? That's the reason, kwa sababu tuko hapa kuelekea maadhimisho siku ya wanawake duniani ambapo ni tarehe 8 tunajua kila mwaka.
Hiyo mada ya siku nyingine.
Tulifikiria ni vema tuzungumzie masuala yanayohusu wanawake, maendeleo, ushirikishwaji na mambo kadha wa kadha ambao vikwazo na vitu vingi ambavyo vinahusu wanawake, na ilipendeza tuwe na mwanamke ambaye ni mhusika mkubwa, msomi, mwanasayansi, alafu atuambie amefika fikaje hapo alipofika na vikwazo na changamoto ambazo wanakutana nazo. Bandio, sema
No. Tupo. Kama ulivyosema, ndio tunaelekea kwenye siku ya kimataifa ya wanawake. Na ni Machi 8 ya kila mwaka. Unasherehekea mafanikio ya wanawake kwenye nyanja za kijamii, kitamaduni, kiuchumi, kisiasa na kadhalika. Na pia huhimiza katika harakati za kusongesha mbele haki na usawa wa wanawake kote duniani. Kwa hiyo mwanaharakati Malala alipata kusema kwamba hatuwezi kusonga mbele ikiwa nusu yetu wakingali wamezuiwa. Sasa kuna takwimu tutakuja kuziangalia uweze kutambua kwa nini wao walikuwa wanaamini hivyo. Lakini kihistoria ni siku hii imekuwa ikisherekewa tangu mwanzoni mwa miaka ya 1900, na licha ya mafanikio makubwa ambayo yamepigwa, tatizo la usawa wa kijinsia likingali kubwa na limetapakaa duniani kote. Kuna kila dalili ya kuadhimisha haya. Na ni siku ambayo inatakiwa kuakisi mambo na changamoto nyingi ambazo zinapita bila kuongewa katika macho ya wengi, na zaidi ya kampeni ya haki ya usawa kwa malipo ya uongozi. Lakini kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, wanawake bado wanapigania mengi kwenye nguvu kazi, ukosefu wa ajira, ubaguzi wa kikazi, tofauti ya malipo, kazi zisizo na malipo, likizo za uzazi, kazi zisizo rasmi, ufanyakazi, uhamiaji, ukatili wa kijinsia, vikwazo vya kisheria, haki za kijamii na gawanyiko katika matumizi ya kitandao. Na hapa tunazungumza mazingira ambayo yanastahili kuwa sawa. Pia wanawake bado hawapati nafasi ya juu za uongozi. Kufikia Januari mosi mwaka 2020, kumekuwa na wanawake 82 tu ambao wameshika nafasi za ukurugenzi mkuu mtendaji katika makampuni makubwa ambayo yanayofahamika kama Fortune 500 hawa. Na watatu kati yao kwa maana ya Susan Cameron, Irene Rosenfeld na Meg Whitman, hawa wameshikilia nafasi hizo mara mbili mbili. Kwa maana hiyo, katika miaka yote hii nafasi hizo zimeshikwa na wanawake mara 85.
tu
85 tu.
Wow.
Sasa zipo takwimu nyingine ambazo tutakwenda kuzungumza, lakini kukumbusha tu ni kwamba kile inaitwa kwamba malengo yaliyowekwa katika kusherehekea siku hii mwaka 2021 ni kuthaminisha juhudi za wanawake wanaojikita kwenye uvumbuzi, innovation, kuunga mkono juhudi za usawa kwa wanamichezo wanawake. Tumesikia sana kina Megan Rapinoe amezungumza hii, kutengeneza mazingira sawa ya kazi ili wanawake wafanikiwe zaidi, kuwezesha wanawake wenye lengo la kupata kipato kwa juhudi zao wenyewe wafanye hivyo, kuwawezesha wanawake kupitia elimu ya afya na kisha kuongeza uelewa wa ubunifu wa wanawake duniani. Yote tutakuja kuyagusa kwa sababu tunaye mmoja kati ya watu ambao tunaweza tukatembea naye katika mambo haya. Kwa hiyo nimeona tuanze na haka ka intro kidogo.
ka intro. Sasa wakati ndio umefika sasa.
Sasa tuzame.
Sawa.
Dada Asha, karibu sana. Karibu Celeb Africa, tuna shauku sana kusikia kutoka kwako, na ilikuwa ni imperative sana kusikia kwa mtu kama wewe ili tupate taswira, kwa sababu wapo watu, kuna wasichana wadogo wako nyumbani kule ambapo wanapenda wafikie hata robo ya mafanikio yako, wafikie basi hata, yani kitu kidogo.
Asante sana.
Wangependa kujua Asha ni nani na ametoka wapi kwanza, ili tupate msingi.
Sawa, mimi ni Mtanzania. Nimesoma, nimepata elimu yangu ya msingi Tanzania, sekondari mpaka chuo kikuu cha Mlimani pale Dar es Salaam. Na kwa historia ndogo tu, nakumbuka tukiwa shule ya msingi Ndio mnaanza kuongea ongea pale, unataka kuwa nani, ni mambo ambayo watu kama ndoto, unasema nataka kuwa daktari, nataka kuwa engineer, lakini muda unavyokwenda ndio ile ndoto sasa inakuwa reality. Na baada ya pale kufika sekondari, bahati nzuri mfumo wa Tanzania kama mnavyojua shule nyingi ni za either za wasichana au za wavulana. Kwa unapokuwa ndani ya mfumo ule wa wanawake, huoni jinsi gani kuna tofauti ya idadi ya wanafunzi wanaokwenda kwenye masomo ya sayansi na wale ambao hawaendi masomo ya sayansi. Na haya unakuja kuyakuta sasa ukweli, kuja kuona unapofika sasa chuo kikuu. Unapofika pale ndio mnaona kwamba kumbe tuko wanawake 10 tu hapa au 20 tu kati ya wanaume labda 100 na 150 au 200 ambao wanachukua mkondo wa sayansi.
Elfu.
Na nakumbuka kitengo cha uhandisi kilikuwa na wanafunzi na wahesabu kabisa kama sio mmoja au wawili katika mwaka mzima ambao wanafunzi wameingia pale, wanafunzi wa kike.
Unazungumzia wanafunzi wa kike.
Sasa hapo ndo unasema kumetokea nini? Ndio unarudi sasa kujikumbuka ile historia kwamba mlivyokuwa madarasani katika maongezi ya kuongea kwamba unataka kusoma nini, masomo, kuna masomo ambayo watoto wa kike walikuwa kama kuna ile wanasema kwa Kiswahili wanasemaje stigma, kwamba yani huko ni hakuendeki, huko ni kwa watoto wa kiume.
Hapo hapa nataka nikuulize, je, ni ile kusita ile ni kitu ambacho unalazimishwa au kuna shinikizo kutoka kwa jamii au ni wanawake wenyewe tu kusikia kwamba bwana mimi siwezi? Ni ule mfumo wa siwezi au kuna shinikizo kutoka kwa jamii kwamba bwana wewe huwezi?
Mimi nadhani ni pande zote mbili. Nitazielezea zote. Kwa upande wa wanafunzi, unajua zamani kila kitu unataka ushauri kwa mzazi wako. Sasa ukienda kwa mzee unaambia nataka kuchukua sayansi, anakuuliza ndio utakuwa nani? Nitakuwa engineer. Ah, wewe mtoto wa kike utakuwaje engineer? Alafu mambo ya elimu na mambo ya kazi hayawezi yanakwenda sambamba na mila na desturi. Sasa wewe umetoka kule Kondoa unasema unataka kuwa mjenzi, si ukaanza kuparamia magorofa, sema wewe mtoto wa kike wewe huwezi kufanya kazi kama hiyo. Kwa hiyo ile inakufanya hata kama mtu alikuwa na moyo wa kusoma yale masomo ambayo yanampa kazi ambazo ni za technically society imeshaziandia kwamba hizi ni kazi za define kama za kiume, na wewe pia unaona kweli jamani huku nitakuwa nitaweza kuwa mjenzi, unaishia kwenda kwenye vitu vingine
Umeidefine kama ni za. Kwa hiyo tukiangalia vizuri utakuta kwamba tumeanza kujengeka katika mfumo wa sintoweza kutoka
Na
kabisa.
majumbani. Jamii zetu inaanza kututengenezea mazingira, bwana siwezi, wewe huwezi, mtoto wa kike wewe kazi yako jikoni.
ndo yale ambayo tuliyazungumza
Alafu pia kuna makabila ambayo watoto wa kike ni watoto yani kama vile wewe ni mtu wa kukaa nyumbani, niwe kuolewa.
hapo sasa kwenye makabila
Mimi nazungumzia kwa upande wangu, mimi nimetoka Kondoa.
la tunajua.
Kule Urangini bwana, mtoto wa kike wewe kwanza wanasema kabisa, yaani unasomesha mtoto wa kike unapata sasa, sababu huyo mkike atakuja kuolewa aende kuipa faida familia nyingine. Kwa kuna hicho kitengo pia cha sehemu ya mambo ya utamaduni na mila na desturi inachangia sana sana kwenye masuala ya elimu na kuchagua ni aina gani ya elimu unataka kupata.
Kwa maana hiyo sasa utamaduni wetu tunaupenda Watanzania wa
Kabisa.
Naam.
Kiswahili.
Kabisa.
Sasa inapofikia mahali kwamba unazuia mtoto wa kike katika ushirikishwaji wa wanawake katika masuala ya maendeleo, unaongeleaje swala kama hilo?
Na ndio maana kumekuwa na kama vile uhamasishaji kwa wale ambao wachache ambao wamefanikiwa kuenda kwenye hizo kazi ambazo tunaziita ambazo ni za kiume. Wamejaribu kuwafanya kama vile unaaliwa kwenye mashule za wanawake, unaambiwa uje uongee na watoto wa kike, uwahamasishe kwamba hey, mimi ni kama nyinyi, lakini niliamua kuchukua masomo ya sayansi na sasa hivi mimi ni mhandisi. Kwa hiyo hiyo imesaidia kidogo, lakini vile vile bado kuna issue ya mila na desturi ambayo at the end nyumbani kama wazazi na nyumbani kama kijijini bado kuna ile kwamba kuna kazi zingine ni za watoto wa kiume. Mfano nitakupa hapa Marekani, mtu akisema anataka kuja kufanya truck driver ya kuendesha magari ya uchafu, hamna mtu atajali. Lakini sasa kule kwetu Kondoa nikasema leo navaa yale majumpsuit sana kwa naendesha yale magari ya kuendesha uchafu, hawatonielewa. Kwa hiyo bado kuna hiyo issue ya mila na desturi bado imekuwa touch na
Na shughuli ambazo tunazifanya.
Na shughuli za kiuchumi za ambazo watu wanazifanya.
Na hii inarudi kwenye kipindi ambacho tulipata kuzungumza hapo nyuma, na unaweza ukaingia kwa Kiswahili. Tulipata kuangalia nafasi ya wazazi katika kuamua hatima ya elimu na kazi za watoto. Mjadala ulinoga sana, afu kuna watu pia hawakuweza kunielewa, lakini kumbe leo kuna mtu anaweza akaelewa vizuri hapo kuhusiana na hilo.
Kabisa. Mimi nataka nikwambie ukweli, sisi wote katika familia yetu, jambo lote ambalo tulilifanya ilikuwa ni maamuzi ya wazazi wetu. Na kikubwa kwa sababu nadhani kwa sababu
Ni wangapi kati yenu sasa hivi mnafanya kazi tofauti na ambazo wazazi wenu waliwachagulia?
hakuna.
Okay, kwa hiyo ndio yale unakumbuka tulipata kujadili kwamba kumbe mzazi ukicheza vizuri na ukajua vizuri wanao, bado unaweza ukaongoza katika njia sahihi, kwa sababu sio kosa.
Kwa sababu nadhani kutokana na kwamba wao walikuwa ndo first generation wamekwenda wamefika mpaka chuo na waliona hizo limitations. Kwa hiyo wakasema kama sisi tulikuwa wasichana watatu, kwa hiyo mzee akasema wewe unataka uwe daktari, yani kabisa ilikuwa defined. Wewe unataka uwe daktari, mimi nilikuwa nimechagua kwa nurse. Na huyu mwingine akawa lazima awe mambo ya ufamasia.
Ikagoma.
Kwa hiyo tangia tuko na hiyo effort iliwekwa sana kiasi kwamba yani palikuwa hakuna chance kwamba uweze kupata C kwenye masomo ya science, kwa sababu wanajua kwamba you have to make it. Yani lazima upate na grade ambayo itakufanya wewe uweze kuishia kwenye ile kazi ambayo wanataka wao.
Lengo ilikuwa ni kumridhisha mzazi au kutaka kufanya wanachotaka wewe? Kwa sababu hapo kuna mawili, aidha kufanikiwa au kumridhisha mzazi.
Nadhani
Wewe unachukulia
mimi nachukulia kwamba ilikuwa both, yani ilikuwa pande zote, lakini nadhani pia kwa sababu ya nadhani wazazi wetu walitaka tuondoke na ile stigma kwamba ya mtoto wa kike hawezi kufanya kitu fulani. Kwa hiyo nakumbuka hizo effort, yani kwamba unatoka shule, unatoka kwenye nini wanasema ile masomo ya ziada.
Yeah.
Kulikuwa na walimu sasa wameshapangwa, tunawezeshwa.
Kwa mlikuwa mnawezeshwa. Una hiyo ndo tofauti sasa. Kuna mtu mwingine kusema kwamba nataka mwanangu awe engineer, alafu hata daftari lake la hesabu halijui.
Tofauti kubwa sana. Yeah, kwa hiyo ilikuwa na nashukuru Mungu kwamba hawa watu ambao walikuwa part of hii barabara ambayo tumepitia mpaka leo wako hai na wametuona tumefikia hapa tulipofikia. Na wanakumbusha hadithi kwamba mzee, naona yale malengo yako umeyafikia.
Yeah.
Maanake tuna daktari, kuna huyu kwa mwanasayansi na huyu mwingine kwenye mambo ya famasia.
Ngoja niulize sasa wewe. Ulipokuwa mdogo
Kabla endelea, naona imenoga sana hapa. Imenoga kwa sababu moto utawaka muda sio mrefu. Unaenda kuangalia Celeb Africa, naitwa Patrick kutoka Celeb Africa hapo Washington DC. Niko na mwenzangu Mbelwa Bandio na tunaye dada Asha Nyang'anyi ambaye ni mgeni mwaliko wa leo katika kipindi chetu. Usiondoke.
Shukrani kwa kuendelea kuwa nasi. Naitwa Mbelwa Bandio, mwenzangu ni Patrick Newman, na leo tuko na dada Asha Nyang'anyi kama ambavyo umeambiwa hapa, tukizungumza kuelekea katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake duniani, na tunazungumza mambo mbalimbali. Baadaye tutakuja kujusha mambo mawili matatu kuhusiana na takwimu ambazo zinazokufanya wewe uende wow. Tunataka wewe ujue, je, wajua yale ambayo yanahusiana na wanawake na namba na mambo mbalimbali. Tutakuja kuyagusia hapo baadaye, lakini sasa tunarejea studio kwenda kuendelea na mjadala hapa, na tulikuwa tuko kwenye maisha ya awali ya mwanasayansi wetu ambaye pia ni mgeni wetu. Amekuwa mkarimu sana kutenga muda katika ratiba yake finyu kuweza kuwa na studio kuweza kuzungumza hapa. Utotoni ulikuwa maarufu?
Hapana.
Haukuwa maarufu. Na utotoni ulitaka kuwa nani kabla baba hajasema kwamba, au kabla wazazi hawajashauri? Kwa ni kitu cha tofauti au ulikuwa uko open tu kwa chochote ambacho kingeweza kukufaa wewe?
Nadhani nilikuwa tu kawaida.
Okay, kwa tu kawaida.
Kawaida.
Sasa hivi unaporudi ukiangalia nafasi za wanawake, umesema mlipokuwa chuo kuna baadhi, kwa mfano kama kwenye masuala ya uhandisi walikuwa wapo tofauti. Unapoangalia sasa hivi, na ninajua kwamba wewe unajihusisha zaidi na masuala ya kijamii, unakwenda unaongea na wadada na wamama na vitu kama hivyo. Unafikiri hali iko vipi na kilichobadilika ni nini?
Mimi nadhani sasa hivi kwa sababu ya mambo ya utandawazi, watoto wa kike wameamka kidogo, kwa wanaona kwamba kuna umuhimu wa wao kujihusisha na hizo kazi ambazo kidogo zilikuwa kama zimekuwa kama kazi za kiume, yeah.
Zimepewa jina la
Tofauti na miaka yetu si ambayo tulikuwa tunasoma miaka hiyo.
Ukizungumzia umesema kwamba sasa hivi kidogo naona kuna mwamko kutoka wanawake katika masuala ya ushirikishwaji.
Kabisa.
Swali ni kwamba unahisi kwa sababu dunia kwa miaka tuseme karne nenda rudi imekuwa katika mfumo wa kiume, imetawaliwa sana na wanaume, na kuna sheria, kuna mifumo ambayo ilipangwa katika jamii kana kwamba inamnufaisha au inampa mwanaume nafasi kubwa sana katika jamii, ambayo Sijui kwa uelewa wangu sidhani kwamba muda ambao wanawake wameamka wamefikia huo usawa, kwa sababu katika malengo ya Umoja wa Mataifa swala la usawa wa kijinsia ni swala ambalo linatiliwa maanani sana.
mpaka sasa.
Na huo mwamko ambao tunaongelea ni kutokana na hiyo misingi ambayo imewekwa na Umoja wa Mataifa. Wewe unahisi tumefika wapi? Tuko robo, tuko nusu, na nini kifanyike ili tufikie hiyo hatua ambayo inatakiwa? Kwa sababu kama tulivyosema hapo awali, wanaume wamekuwa wakitawala dunia.
Kwa mtazamo wangu nadhani labda tumefikia robo. Bado safari ndefu sana. Na nadhani hii hali itaweza kufikiwa pale ambako malengo yamewekwa kufikia, kama tutaweza kuwa, ya like, pande zote zitaweza kuwa tayari. Wanawake kuwa na utayari wa kushiriki katika masuala ya maendeleo kupitia kazi ambazo zilikuwa kwamba ni za wanaume, na pili jamii iwe tayari kupokea kwamba hawa kina mama ambao wako tayari, je, sisi kama jamii tunawakubali? Kwa sababu issue ya, kama nilivyosema, issue ya mila na desturi bado ni nafasi kubwa sana ambayo inawafanya wengi wanarudi nyuma kwenda kwenye hizo shughuli za kiuchumi ambazo tunasema kwamba ni za wanaume.
Bado na nafasi kubwa.
Na kwa mtazamo wako unahisi nini kifanyike?
Mimi nadhani pawe na kama mfano hapa nazungumzia nchi ambayo nimekaa muda mrefu, miaka 25 sasa hivi. Hapa Marekani kama mfano wameanzisha hizi program za STEM kuhamasisha watoto wa kike kuingia kwenye program za degree za sayansi, ambayo kuna hela zimetengwa kabisa kwamba wewe ukiingia huko tutakupa 50% tuition au 100% covered.
Science and technology.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatakiwa pia serikali zetu za nchi za Afrika ambazo huko ndo kuna issue nyingi kama hizo ziangalie jinsi gani wanaweza kuhamasisha watoto wa kike kuingia kwenye masomo. Sasa kama mwanafunzi anajua kwamba nikienda sayansi nitalipiwa chuo bure, wanafunzi wengi wataingia huko na kuishia kwenye hizo kazi ambazo tunasema ni za kiume. Lakini kama hakuna uhamasishaji kwa njia ya kutoa kitu, bado kutakuwa na utata.
Na nafikiri hili liende mpaka na, nilipata nitazungumzia tu ile ambayo nilipata kufanya nao mahojiano. Kwanza ni alipata kuwa balozi wa Afrika hapa Marekani, Mama Amina Salum Ali, na akazungumza mapungufu ambayo tunayo katika kutengeneza kitu alikiita role models.
Yes.
Na akasema kabisa kwamba yeye alipokuwa hapa alikuwa anaitwa sana kwenye vyuo vikuu sana. Kwenda katika vyuo vikuu wanamuita mama, njoo ongea na wanawake, njoo fanye hivi, fanye hivi. Alikuwa anapata nafasi ya kwenda kusimama pale, alafu wakawa na kitu ambacho unaweza kukiona, unajua unakwenda kumtamanisha binti ukamwambia kwamba hata na wewe unaweza ukawa kama fulani. Mimi leo hii nikitoka hapa nikienda nyumbani, nikaenda kijijini, nikikaa pale nikiwaambia kwamba katika ile shule ambayo nilisoma, nikawasimulia mazingira niliyosoma mimi, hata kama watakuwa wanatamani kufika hapa nilipo, au hata kama nilipo sipo ambapo mtu anatamani, lakini naweza kusema kwamba kama ulisomea pale ambapo palikuwa mara 10 pungufu ya tulipo sasa hivi, na umefika hapo, mimi naweza nikafanya nini? Nikasonga zaidi. Lakini pia nilipata kumhoji Dr. Donald Thomas. Yeye ni astronaut. Amekwenda kwenye space mara 4, amefanya hivi. Alipostaafu kutoka NASA, akaenda kushughulika na kitengo cha, alizungumzia STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics, katika chuo kwa watoto wa chekechea. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ifike wakati ambao mtu anaweza akawa ni profesa amemaliza na nini, bado yule katika status yake, sio kwamba lazima sasa afadhali mtu akae, no, naenda sasa uanze kuhimiza. Kwa hiyo huku kuna ule moyo wa kufanya hivyo, wanatengeneza kile kitu kinaitwa role model. Na nafikiri kama wakina mama pia wataweza kufanya wakawa sehemu ya hiyo. Of course na wanaume pia tuna nafasi yetu katika hilo, lakini ni kitu ambacho kama jamii tunatakiwa pia tuanze kukiangalia namna gani tunaweza tukawatengeneza, tukawatumia wale watu ambao tayari wako juu, sio kila siku Insta na nini, lakini wakaenda hata katika mashule kujaribu kuwatamanisha mabinti. Na mimi inaweza ikatufanya pia kuweza kupiga hatua hasa katika sehemu ya masomo.
Katika malengo ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030 imepangwa kwamba usawa wa kijinsia, ikiwa swala la wanawake kutafuta suluhisho au kuwashirikisha wanawake katika maendeleo, kutafuta ule
Inaitwa mpango wa maendeleo endelevu.
maendeleo endelevu.
Okay.
Yes, maendeleo endelevu ya mwaka 2030. Unahisi kwamba sasa hivi ni mwaka 2020, umeona tuna miaka 10 kufikia hapo. Unahisi kwa kasi ambayo nazungumzia, sizungumzii sana hapa hapa, inawezekana labda mpiga hatua kwa, nazungumzia kwa nchini kwetu au Afrika tu, kwa kasi hiyo ambayo tunaenda nayo, unahisi mwaka 2030 tutakuwa tumefikia malengo ya maendeleo endelevu?
Naona bado, kwa sababu naangalia vitu vidogo vidogo ambavyo wenzetu hapa wanavifanya ambavyo
Inachochea.
vinachochea ya hali ya kuhamasisha watoto wa kike. Mfano, kuna siku inaitwa Bring Your Child to Work, ile siku ambayo kila
Yes.
March 6.
mzazi around April, si tunafanyaka around April.
March 6.
So kila mzazi anapata ruhusa kumchukua mtoto wake ampeleke kazini anapofanya kazi. Sisi kama kampuni yetu, hiyo ni event kubwa sana. Tunakaribisha watoto wetu waje waone jinsi gani tunaofanya kazi kuanzia tunaingia asubuhi mpaka jioni.
Okay.
Ni program very intense, lakini inawapeleka watoto katika kuonyesha, yani kabisa wanafanya the real science, wanakuja wanaangalia wenyewe kwenye maabara, tunawapa kama activities wanafanya, wakitoka kwenye maabara na wanavaa vitu tunavyovaa sisi. Kutoka pale wanaingia kwenye sehemu ya kutengeneza madawa, wanaona jinsi gani wanaofanya. Kwa wanaona ile product inaanzia mwanzo mpaka inapokuja kwenye box. Huwezi ukaamini kwamba kiasi gani wale wanafunzi kila
Inawatamanisha.
Inamwandaa mtoto.
mwaka wote, yani karibu wote wanasema na mimi nataka niwe mwanasayansi. Mwanangu mdogo kila siku, mama, mimi nataka kuwa mwanasayansi kama wewe. Kwa hiyo mimi naona vitu kama hivyo, I mean, ni kitu ambacho kinaweza kufanyika. Imagine pale Tanzania yale makampuni ambayo yana mfano hata makampuni ya ujenzi yakaandaa program kama hizo kuwachukua wanafunzi wa level fulani, wao wanatembelea ile, wanaonyesha ukiwa engineer unaanza hivi, unachora michoro hapo, ukitoka hapo unafanya hivi.
Yeah.
Kwa take two through that step. Out of those 100 students, labda 50% watahamasika,
Watapick interest.
Yeah.
na wakihamasika wana huyu mtu ambaye tayari ameshakuwa, wanauliza nifanyaje nifike hapo
Na unaweza ukarudi kwa internship na bado
exactly
Ni masomo yapi nataka nichukue ili ni
utapata.
ili niweze kufika hapo. Kwa hiyo kama sisi tumeanza kufanya for many years na tuna wanafunzi ambao walikuja na miaka, minimum age ni miaka 6, maximum age ni 13. Kwa hiyo kwa miaka 7 huyu mwanafunzi anakuwa exposed to hiyo journey. Na wakimaliza, wakifika hiyo miaka 13, still kuna nafasi wanakuja kutembelea pia, wanapewa nafasi nadhani twice a year kuja kutembelea kampuni, wanaona jinsi mambo yanavyoendelea kufanyika, na college wanachukuliwa kufanya internship. Kwa hiyo ni program ambazo ni vitu ambavyo sisi kama wa Tanzania tuko huku kwenye diaspora tunaviona, na sio mbaya tukapeleka kama mfano suggestion kwamba jamani, kuna hivi na hivi inafanyika, tunaona wenzetu wanafanya hivi, na sisi labda tujaribu kuwahamasisha hawa wanafunzi waweze kuhamasika.
siku zote tuko hapa kuhabarisha, kuelimisha na pia vile kukuhamasisha kama nilivyosema, dada Asha, kwa sababu lengo ni moja, Celeb Africa, kupata na fursa kama hizi, kupata watu kama dada Asha kuzungumzia experience zao na vile vile kuangalia jinsi gani tunaweza tuka draw pia attention na pia kuelimisha watu vitu gani fulani, kwa sababu naona ni muhimu sana kuwa na kitu kama hicho ambacho kinatengeneza interest za watoto, kwa sababu ifikie tu, unajua tunasomeshwa katika mfumo wa nyumbani, unasomeshwa tu, alafu ikianza kufika chuo unaandaa ni mtihani, kwa sababu unakuwa hujatengenezwa katika mazingira ya labda ya practical.
Yeah. Yep. Na nyumbani tunapiga nadharia. Tena.
Unajua, kwa mtoto ambaye alianza kwenda labda kwenye sehemu ya baba yake ya kazi, akaona watu wanaofanya kazi, kama na interest tayari ameshapata picha hii itafanyika hivi na kwa hivyo, kwa sababu nimeshakuwa kwa anachotafuta ni elimu ya ziada tu, ajazie ili afike mahali.
Kabisa.
Nadhani kitu muhimu sana kama tuna option
Kuna namna ambayo hata mimi nimeona hapa ni vitu vingi. Unajua sisi tulipokuwa tunakuwa, hata kama ulikuwa unatamani kusikiliza redio, ungeenda wapi?
Ungeenda wapi? Yeah.
Ukifika Radio Tanzania pale kuna askari wanne, kuna mbwa, kuna nini, kuna FFU, unaingia vipi?
FFU.
Sasa hivi ni rahisi, unajua kuna FFU pale nje.
Msemo wako kama ulikuwa na FFU
Sasa ukifikiria tu kwamba yani hata kama ukifika tu pale kwanza wewe umeshaambiwa ni watu namna gani, unaona? Kwa hiyo nafikiri pia ilikuwa inajenga kama ilikuwa inaweka, yeah, ilikuwa inaweka hofu fulani ya watu kuweza kufanya baadhi ya vitu. Lakini unapoona, unajua mtu anapoona kitu inamuingia, na baada ya pale inakuwa rahisi mtu kusema kwamba oh, na mimi ninaweza. Unapokutana na unaweza ukafikiria kama binti yako amekwenda akakaa kwenye chumba cha mwongoza ndege pale cha rubani, wakakaa akamwambia, ndivyo ninavyofanya hivi, nikifanya hivi, nikifanya hivi na hivi, anamuingiza kwenye simulator, akifanya mara mbili mara tatu, anasema inawezekana kwa sababu na huyu alipitia. Na wakati mwingine unakuta kwamba mabinti zetu wako kwenye nafasi nzuri kuliko aliyokuwa yule wakati yuko katika umri kama wa kwake. Kwa hiyo pale tayari inakuja kumwambia kabisa kwamba kama kweli una nia, nafasi unayo. Kwa sababu mimi nilikuwa na nia na nilikuwa na nafasi ndogo kuliko wewe na bado nilifanikiwa.
Hata aliongelea dada Asha kitu fulani ambapo kili draw attention ni kwamba anapoandaliwa msichana au anapojiingiza kwenye labda masuala ya masomo ya sayansi, Ile tu kuwepo kwenye masomo ya sayansi inatengeneza nini? Inatengeneza kujiamini fulani hivi, unajua, kwa sababu umekaa pale na mahali ambapo watu wanafikiria ni kiumeni huko, wamekaa watoto wa kiume tu, watu wenye vichwa, tunaita vichwa.
Yeah.
Kwa maana hiyo ukikaa katika hayo mazingira tayari inatengeneza ile hali ya kujiamini, kana kwamba kama una uwezo wa kusolve yale manani equation sijui tayari uko kwenye mazingira ambayo ya kujiamini inatengeneza stigma fulani ambayo utakuwa kuendelea hapo inakuwa
Na niwaambie watu kwa sababu ni mwezi wa pili nafikiri ndio mwezi wa pili mwishoni alifariki yule mwanamama Catherine, ambaye kama wale ambao wameangalia ile movie ya Hidden Figures, mwanamama mmoja kutoka NASA ambaye ndo aliwezesha yale yote, yule mwanasayansi ambaye alikuwa anapiga piga mahesabu kwa mkono.
mwanasayansi
Ukienda mweusi na ukienda ukaangalia na ukasoma historia yake na vitu kama hivyo, bado mimi naamini kabisa kwamba watoto wakipewa nafasi na uchaji kuanzia wadogo, wakapewa ile nafasi ya kuanza kuaminishwa kwamba wanaweza, uwezekano mkubwa wa kufika mbali.
afu mweusi huyu.
Yani wana uwezekano mkubwa sana kufika mbali, kwa sababu asilimia kubwa ya vitu tunavyo ni namna ambavyo wenyewe wanasema tunavinurture kuanzia utotoni, kuna jinsi ambavyo tunaweza tukavikuza. Lakini kwanza kuna mambo mawili, lazima yawepo mazingira na nia za watu kuweza kuwakuza mabinti, na mabinti wenyewe lazima wawe tayari kupokea, kujiamini na kuweza kuifanyia kazi. Leo nilikuwa nasikiza sehemu wanasema kwamba kauli mbovu unapoitoa inakuwa na madhara pengine zaidi ya mara 70 ya kauli nzuri. Kwa maana kwamba lazima kwanza useme wewe mwenyewe kwamba naweza, sio tu kwamba ufikirie, useme. Kwa hiyo kwa mabinti wote wale ambao mnatuangalia sasa hivi, fike wakati na nyinyi mseme kwamba ninaweza katika hiki.
Naweza ya.
Sasa sio kwamba useme kwamba unaweza ukaibeba dunia, kwa sababu au useme kitu ambacho kweli kinawezekanika, kwa sababu watu wamekwisha kifanya, mifumo ipo, misaada ipo. Unachotakiwa ni nia, dhamira na mazingira. Baada ya hapo utasonga, tutaweza kufika.
Tuko na mwanasayansi hapa studioni, Asha, ambaye ametutembelea leo na tuna mengi ambayo tunazungumza. Usiondoke kando ya TV yako, tunarudi muda si mrefu.
Hii ni Celeb Africa moja kwa moja kutoka Celeb Africa Studios hapa Washington DC. Asante sana kwa kujiunga nasi. Tunakwenda katika Je Wajua. Tunakwenda kuangalia takwimu mbalimbali zitakazokufanya utambue umuhimu wa wewe kushiriki katika maadhimisho haya, lakini pia kuwezesha juhudi hizi za usawa kwa wanawake katika nyanja mbalimbali. Takwimu ni hizi na ni kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Tuanze katika swala la nguvu kazi. Utandawazi umesaidia sana kuingiza wanawake katika ajira rasmi, lakini bado uwiano ni mdogo sana. Hata asilimia kubwa ya walioajiriwa hawapo kwenye ajira zenye malipo mazuri, za uhakika na zenye mafao. Tukumbuke kwamba wanawake, ama niseme jinsia ya kike, ni zaidi ya nusu idadi ya watu duniani, hivyo ni nguvu kazi ya thamani iwapo itapatiwa ajira nzuri na sera zenye kuwawekea mazingira bora na kazi ya mafao. Takwimu zinaonyesha kwamba iwapo wanawake wangepewa nafasi sawa ya ajira kama wanaume, basi zaidi ya dola za Kimarekani trilioni 28 sawa na asilimia 26 ya pato la mwaka duniani zingeongezeka katika mzunguko wa fedha ifikapo mwaka 2025. Ukosefu wa ajira. Wanawake wana nafasi kubwa ya kukosa ajira ukilinganisha na wanaume. Kwa mwaka 2015, takriban watu milioni 197 walio katika umri wa kufanya kazi walikuwa hawana kazi. Umoja wa Mataifa unasema idadi hii ilikuwa ni watu milioni 27 zaidi ya ilivyokuwa kabla ya mtetereko wa uchumi wa mwaka 2007. Ukiangalia katika mgawanyiko wa kijinsia, takwimu zinaonyesha kwamba mwaka 2005 jinsia ya kike ilikuwa ikiongoza kwa ukosefu wa ajira katika makundi yote, iwe ni vijana au watu wazima. Tuangalie ubaguzi wa kazi. Sehemu kubwa ya wanawake walio kwenye ajira wapo kwenye kazi za malipo ya chini, ujuzi mdogo, kazi zisizo na uhakika, na pia wana uwakilishi mdogo sana kwenye nafasi zinazohusika kufanya maamuzi na pia kwenye sayansi na teknolojia. Mfano, takwimu hizo za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kwamba zaidi ya asilimia 50 ya watu duniani wanafanya kazi za huduma na wanawake wametawala huko, wakifikia asilimia 77 katika Asia Mashariki na 91.4 Amerika ya Kaskazini. Zile ni service, kwa hiyo sio kazi zile high end. Kwa hiyo maadhimisho kama haya ni muhimu kuchochea nafasi ya mwanamke kwenye nafasi ya kufanya maamuzi ili kusaidia kuboresha mazingira rafiki ya utendaji kazi na kuwezesha wanawake kuwa sehemu ya ajira pande zote bila ubaguzi wa kazi ama wafani. Tofauti ya malipo. Takwimu zinaonyesha kwamba wanawake wanalipwa senti 77 katika kila dola ambayo mwanaume amefanya kazi ama majukumu yale yale anayolipwa anafanya mwanamke. Na kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, hatua za mabadiliko zinakwenda kwa kasi ndogo sana kiasi kwamba itachukua miaka 70 kwa kasi hii mwanamke na mwanaume kuweza kulipwa kiwango sawa wakiwa wanafanya kazi hiyo hiyo kwa qualification zile zile, kuweza kufuta mwanya huo. Pia changamoto mwingiliano wa majukumu ya kikazi na kifamilia ni changamoto kubwa kwa wanawake, kwani sera mbovu zinazoruhusu ratiba zinazobadilika kwa wanawake wenye watoto wachanga, likizo za uzazi na mengine zinaathiri ajira za wanawake kwa kuwalazimisha kufanya kazi za muda badala ya kazi kamili, kwa maana wanaishia kufanya part-time jobs. Kazi zisizo na malipo, na hii nisikize kwa makini, iwe ni kupika ama kusafisha, kuteka maji ama kuchanja kuni, au kuhudumia watoto ama watu wazima, wanawake wamebeba mzigo mkubwa zaidi katika kazi zisizo na malipo. Kazi hizi husaidia uchumi na kujazia mapungufu yanayotokana na huduma finyu za kijamii na miundombinu, kwa maana wanachokifanya wao kama ingelazimika kulipa, gharama za maisha zingekuwa kubwa zaidi. Takwimu zinatuonyesha hakika kwamba kazi zisizo na malipo ni zile za ndani, ni sawa na asilimia 10 na 39 ya uzalishaji wa ndani ya nchi. Kwa maana nyingine, kazi hizi ambazo zinafanywa kwa asilimia kubwa na wanawake zina mchango wa thamani kuzidi kazi za sekta za viwandani, biashara ama usafirishaji. Maadhimisho haya yana umuhimu wa kuangalia sera za kurasmisha kazi hizi zisizo na malipo, kuboresha thamani ya kazi za huduma na kuwafanya wanawake wanaozifanya kujithamini na kuthaminiwa kwa mchango mkubwa wanaoweka katika uchumi wa nchi na dunia kwa ujumla. Je, wajua kuhusu likizo ya uzazi? Ni kwamba likizo ya uzazi na huduma ya watoto ni vitu vinavyoweza kusaidia familia kugawana majukumu ya malezi huku wakitimiza mahitaji ya kazi na hivyo kuwezesha wanawake kuendelea kuwa waajiriwa iwapo wataamua iwe hivyo. Wakati nchi zote zikiwa na namna ya sheria inayowalinda wanawake wanapojifungua, ni nchi 63 tu duniani ambazo zimekidhi vigezo japo kwa kiwango cha chini vilivyowekwa na shirika la kazi duniani ILO cha kuwa na takriban majuma 14 ya likizo ya uzazi iliyo na malipo. Lakini hata katika nchi hizo 63 inakadiriwa kwamba asilimia 28 tu ya wanawake walioajiriwa ndio hufurahia likizo hiyo ya uzazi kwa ukamilifu. Sheria kamili za uzazi zinawezesha wanawake wazazi wote kushiriki malezi ya mtoto, jambo linalosaidia afya ya wanawake, familia na hata jamii kwa ujumla. Na kwa kazi zisizo rasmi zaidi, kwa wahamiaji wanaongoza kushiriki kazi zisizo rasmi. Na katika nchi zilizoendelea, kazi katika sekta zisizo rasmi ni chanzo cha ajira kwa wanawake. Tunazungumzia waliojiajiri kama mama ntilie, machinga, wakulima, wafanyabiashara wadogo wadogo na wale wafanyakazi wa ndani ama walio kwenye kazi za kilimo cha msimu. Mmoja wa wafanyakazi wasio rasmi ambao ajira zao zipo mashakani ni kazi za ndani za kifamilia, na inakadiriwa kwamba asilimia 63 ya wafanyakazi katika kazi za huduma hizi duniani wanafanya kazi katika mashamba ya biashara ama biashara za kifamilia. Wale waistahili kuwa katika ajira lakini hawako hivyo. Wahamiaji wanachangia uchumi wa maendeleo ya jamii katika nchi walizotoka na zile ambazo zimewapokea. Pesa toka kwa wahamiaji ama remittance hutumika kuboresha maisha ya mamilioni ya watu na wakati huo kuboresha uchumi wa nchi walizopo. Inakadiriwa kwamba mwaka 2015 wahamiaji walituma takriban dola za Kimarekani bilioni 581.6 kwa familia zao kwenye nchi wanazotoka. Na kati ya hizo nchi zilizoendelea zilipokea takriban dola bilioni 431. Hii ni takriban ni zaidi ya msaada toka nchi zinazoendelea, na wanawake wahamiaji wanafanya kazi kuliko wanawake wasio wahamiaji, na zaidi kwenye kazi zinazohusisha ama kuhitaji wanawake. Na ukatili dhidi ya wanawake katika kazi ni ukiukaji wa haki za binadamu na uathiri wanawake bila kujali umri, mahali, kipato na hata hadhi katika jamii. Wakati nchi nyingi zina sheria kuhusu matatizo haya, utekelezaji wake bado unaonekana kutokuwa mzuri. Katika Umoja wa Ulaya, asilimia 55 ya wanawake wameripoti kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji baada ya umri wa miaka 15. Kwa hiyo ni baadhi ya mambo ambayo unaweza ukayaona na kutambua kwamba bado kuna haja ya kuadhimisha, kwa sababu hatuko hapa sana katika kusema kwamba ni kipato tu, lakini kuna mambo mengi ambayo wanawake na wanaume wote kwa pamoja kama jamii tuna nafasi ya kuweza kuyaboresha, na ndio maana tuko hapa katika kusherehekea. Hii ni Celeb Africa kutoka Washington DC. Mimi ni Mubelwa Bandio, mwenzangu ni Patrick Newman na mgeni wetu siku ya leo ni Asha Nyang'anyi. Tunarejea.
Hii ni Celeb Africa kutoka Washington DC. Naitwa Patrick, niko na Mubelwa Bandio na tuna mgeni Asha Nyang'anyi ambaye ni mtaalamu mwanasayansi ambaye ametutembelea studio. Tunataka tuzungumzie masuala ambayo tunazungumzia masuala ya uhamasishwaji au ushirikishaji wa wanawake katika maendeleo. Sasa tuzungumzie nyumbani kwetu ambako tulikotoka, maana swala au ugumu huko nyumbani tulikotoka. Utamaduni unacheza sehemu kubwa sana katika kuzuia maendeleo, kuzuia hiyo nafasi ya usawa wa kijinsia.
katika wanawake, na at the same time tunapenda utamaduni wetu kama Mwafrika kwa sababu unatutambulisha, ndio tulikokulia na kila. Sasa tunafanyaje kuleta hivyo vitu pamoja, tusiharibu utamaduni na pia vile vile tupate maendeleo? Tunafanyaje sasa?
Mimi navyoona sehemu nyingi sasa hivi wameanza kidogo kama kuanza kuchukua zile tamaduni ambazo hazina madhara makubwa katika jamii. Mfano, hivi mtoto wa kike akitaka kuja kuwa mhandisi ana madhara gani katika jamii? Kwa hiyo hapo hakuna. Sasa mambo kama hayo yanategemea ni sehemu gani ya Tanzania tunazungumzia. Wenzetu huku sehemu kama Uchagani huku na wapi, wao walishakuwa kidogo tofauti, wamevuka.
Umevuka
Kwa hiyo ukija huku kwetu
Pambana.
kwa pesa na
Pambana wale.
Kondoa, Musoma, wapi bado kuna issues. Na nazungumzia kwa sababu na jambo ambalo nalijua. Kwa hiyo kumekuwa na uhamasishaji, mfano wa wale viongozi wa elimu wanatembelea mpaka kwenye vijiji kuwaambia wazazi umuhimu wa kuelimisha watoto wa kike. Na hiyo pia imesaidia sana, kwa sababu sana sana mzazi anaposikia huyu mtaalamu wa elimu anakuja kuzungumza naye kuhusu elimu ya mtoto wake, kidogo kunakuwa na kausikivu, kwa sababu anamuona naye yule mbona ameelimika na anakuwa kidogo na maelezo ambayo yana make sense.
Anafahamu anachozungumza.
Na maswali, kama kuna maswali mengine anayo anauliza na anapata majibu, kwa kidogo anaridhika. Nakumbuka nakupa hadithi, mama yangu alinihadithia kwamba wakati anasoma alipofika darasa la 4 akafaulu tena kwenda darasa la 5. Sasa zamani unajua sasa inabidi uende
Yeah.
kuna mtihani darasa la nne
boarding, uende nje ya pale kijijini. Ilibidi maafisa elimu waende mpaka nyumbani kijijini wakamweke babu na bibi chini waeleze kwamba kwa nini yani huyu
Kwenda kueleza kidogo, kufafanua.
ni muhimu.
mtoto amefaulu. No, kwanza kwa nini amefaulu? Yani hawataki afaulu sababu wanataka abaki, si ndio? Kwa nini mtoto wa kike amefaulu na huko anakokwenda itakuwaje?
Ha,
Yani atakwenda kulala huko, yani sisi hatumuoni. Kwa hiyo hiyo vitu ninavyokuambia kama vimetokana na mila na desturi, tamaduni zetu zinachangia sana kwenye kumpa mtoto wa kike nafasi. Sasa fikiria wale wenzake ambao wazazi wao pamoja na kutembelewa, kwa sababu walikuwepo, ambao pamoja na kutembelewa na hao maafisa elimu walikuwa na kazi kubwa sana, pia wazazi wale walikataa mabinti zao kuendelea kusoma na wakaamua washachukua
Bado akagoma. Shakula advance.
tuchukua tayari.
ng'ombe tayari.
Shakula advance.
Kwa sasa hapa na deni la ng'ombe 50 atazipeleka wapi?
Oh, yeah.
Kwa hiyo hapo inabidi mzee aseme bwana, hapana, wewe binti utabidi ukae tayari
Yeah.
Imeishia hapo.
unakwenda kuolewa. Kwa hiyo vitu kama hivyo, utamaduni ni unachangia sana.
Lakini ukiangalia takwimu, kwa nilipokuwa nikipitia takwimu hapa kuangalia kwa ukubwa wake. Sasa hii hapa ndipo hapa pana utata. Ukiangalia kwa ukubwa, kwa mfano namna ambavyo hizi nchi wanasema ili wanawake waweze kuendelea pia lazima wapo kwenye vyeo ama nafasi za kufanya maamuzi. Nilipokuwa nikiangalia katika nchi 10 ambazo zina wanawake wengi kwenye bunge, 3 ni kutoka Afrika. Kwa hiyo Rwanda ndio ilikuwa ikiongoza mpaka kufikia Disemba 2018. Rwanda ilikuwa ikiongoza, Namibia ilikuwa katika nafasi ya 6 ikiwa na asilimia 46 ya watu. Alafu Afrika Kusini ilikuwa na 42. Senegal yenyewe iko kwenye nafasi ya 12, kwa hiyo haiko mbali. Marekani ambayo watu wengine wanaweza kaona labda iko kwenye nafasi 75 kwa idadi ya wanawake ambao wako katika bunge. Lakini huoni nchi za Ulaya, iliyopo pekee hapa ni Sweden katika nafasi ya 7, nyingine zote ni nchi ya Amerika ya Kusini ambako pia haki za wanawake hazionekani kuwa. Kwa unaweza kupata nafasi.
Kwa unakuta nchi ambazo zinakandamiza kati za wanawake ndio zina viongozi. Kwa hiyo ina maana wanaweka sasa pale, I have a question.
Aha, twende sasa.
Wanawekwa pale
Ndio nilikuwa nataka tuje huko.
kama wameweka, okay, kwa sababu tuna assume kwamba mkiwapa wanawake nafasi ya uongozi ina maana sera au watapitisha sera ambazo zinamsaidia au
Watasaidia kuzipitisha sera ambazo
Mwanamke.
zinamsaidia mwanamke. Sasa unakuta kwamba hizi nchi ambazo hazina wanawake wengi, sera za kusaidia zinapita kuliko sisi ambao tuko katika.
za kuwasaidia wanawake zina nafuu kuliko. Sasa hapo
Je, ni picha imekaa kama picha tu.
ndo ninaporudi kwenye ambacho nitaka kuzungumza. Kwa wakina mama wote ambao mnatusikiliza siku ya leo, hizi ni haki zenu. Nilipokuwa nasoma hapo nasema kwamba kwa wanawake kupata haki sawa katika kushiriki masuala yote katika jamii, hii ni haki yako ya kibinadamu ya msingi. Usifikiri kwamba umepewa favor. Na ndio maana ukisikiliza Lucky Dube kuna wimbo mmoja unaitwa Affirmative Actions. Amekuwa akizungumzia kwamba ifike wakati kusiwe na affirmative actions. Yaani watu wapewe, wawezeshwe kuzipigania zile nafasi. Unajua tunao wabunge Tanzania ambao walipata viti maalum, baada ya hapo wakagoma. Na kitu ambacho mimi kwangu nakikubali sana kwamba viti maalum basi iwe na limit. Mpe mtu nafasi ya kuingia kwenye viti maalum mihula miwili.
Katika kipindi kile awe amefanya kitu ambacho akiingia mtaani anaweza akasema kwamba nimefanya nini.
Alafu aingie mtaani ana credential
Unaona? Kwa hiyo kuna watu ambao unaweza kukuta kwamba hawa, je, ndio vile viti maalum? Una nafasi kubwa, lakini wakati huo unaambiwa kwamba ukifika pale wewe ni ukae kimya, la sivyo safari ijayo tutamweka mwingine ambaye. Kwa hiyo ufike wakati ambao wanawake watambue kwamba hivi vitu ambavyo tumekuwa tukivisoma hapa, hizi haki ambazo zipo hapa, tumezungumza kwamba ni 28% tu ya watu ambao wanatumia sheria ambazo zipo ndani ya nchi zao. Acha ile swala kwamba kuna nchi haina sheria, kwa mfano masuala ya likizo ya uzazi, no. Katika zile nchi ambazo zina sheria ambayo inawaruhusu wao wapate, ni 28% tu ambao wanaweza kutumia, kwa sababu pengine inawezekana watu hawajui.
mila
Kwa hiyo wachukue nafasi, wasome, watambue haki zao, wapitie katika channel nzuri waweze kuzitetea haki zao, kwa sababu mtu usije ukapewa kilicho chako alafu ukalazimishwa kushukuru ukifikiri kwamba unapewa zawadi.
Sawa. Kinachokosekana ni kuanzia kule tunasema kwenye shinani.
shinani.
Yes.
Kama tunasema samaki mkunje angali mbichi.
Ngali mbichi.
Kwa hiyo haya mambo ya uhamasishaji yanatakiwa yaanzie kule mashuleni ambako ndo watoto bado hawajafikiria hata anataka kuwa nani, anataka kufanya nini. Kule ndo panatakiwa sasa. Nadhani sisi nchi zetu zimeconcentrate na watu wameshakuwa wakubwa, watu wazima, mtu ana si matatizo ya kijamii ya nini.
Watu wameshakuwa wakubwa.
Lakini tukianza kule chini kabisa, kuanza kuwa na program zile ambazo ni program, yani nasema ni program endelevu, Yeah, za kuweza kuendeleza wanafunzi waweze na rahisi, kwa sababu Tanzania kuna uzuri, shule zetu zina za girls, za wasichana na wavulana.
Na hata zizo mchanganyiko bado.
Kwa zile shule za kike zile zikiwa, yani wakiweka, yeah, wakiweka, yani wakiweka
Emphasize.
Msisitizo.
msisitizo kule kwenye shule za kike na kuhamasisha wanafunzi wa kike kuchukua masomo ya sayansi na kwenda kwenye hizo rare profession, nadhani tutafika mahali.
Na zipo baadhi ya taasisi zinafanya hivi. Tutakuja kumleta mmoja kutoka CSI. Wana ile program inaitwa Girl Talk Girl Power, ambao wanakwenda katika zile shule na kufanya yani wanachofanya ni hicho. Na ukiangalia niliangalia baadhi ya program zao, wanakwenda wanafika pale, wanaongea nao, inakuwa kama bootcamp fulani hivi.
Kuempower young girls, yeah.
Shida ni ma point ni kwamba si kwamba hizo program hazipo.
Zipo.
Kuna wanawake wengi ambao wanafanya hizo kazi za uhamasishaji, wanafanya kazi za kuinua wanawake, wanafanya kazi za kuempower wanawake.
Lakini kwamba namba hatuzioni.
My issue ni je, inatosha?
Hapana.
Na nini kifanyike ili kufikia idadi kubwa?
Haitoshi.
Kwa sababu utakuta ni mmoja, wawili, watatu, wachache sana kwa level ya taifa. Umeona? Unafikiri nini kifanyike ili ifikie namba kubwa, au zipitishwe sheria ambazo zitakuwa zinasimamia, kuwepo labda kitengo huko kwenye wizara ambacho kinasimamia 100%, wana budget ambao na kufuatilia mambo kama hayo, takwimu ziwe, ili kuhakikisha kwamba tujipe miaka 15, miaka 20 tuwe tumefikia wapi, kwa sababu it's really really bad kuona mimi na watoto wa kike wawili, inaniuma sana. Nina watoto wa kike wawili ambao nategemea watoto wasikue katika mfumo ambao sisi tumekuwa tukiona.
Vipaumbele.
Nataka wawe independent, asiambiwe kwamba bwana sikiliza, mwisho wako ni jikoni. No.
Ni kweli.
Wana dreams, they have to do things. Wawe aspired na mtu kama wewe, kwamba bwana sikiliza, unaweza kufanya science, unaweza kufikia mahali popote. Sasa ikifikia nyumbani kwanza, mzazi mwenyewe ndio yuko tayari kupokea mali zako, mahali na kukuoza ukiwa bado mdogo. Yaani ukiwa na kisichana miaka 12 wao tayari macho yashaanza kutoka. Tayari hatutengenezi, inakuwa ni shida. Na nakumbuka hapo Umoja wa Mataifa kuna mdada kutoka Kenya ambaye tulikutana naye tukafanya naye, anatoka jamii ya Warendeni.
Hiyo jibu ya kwangu.
Warendeni.
Sijawahi kusikia. Ni kabila?
Yes. Wale yani mtoto miaka 9 8 tayari kishapangia booking tayari.
Shifutia booking.
Sasa yeye alitoroshwa na nadhani masista fulani walimsaidia, akaenda kusoma. Alivyomaliza kusoma akarudi. Alivyorudi sasa amekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha zile ndoa za utotoni zile
Kupinga.
No.
anazipinga, yani anaingilia kati kuhakikisha kama watoto wameolewa anaenda kuwatoa kwenye hizo ndoa, kwa sababu unakuta mibaba mikubwa kabisa ana vitoto viwili vitatu vya kwake mwenyewe. Mbona
Na haya mambo ya nani, kama mfano Tanzania kumekuwa na maongezi makali sana bungeni kuhusu umri wa kuolewa, wanataka kidogo upande, sio ilikuwa miaka 15 nadhani.
kuolewa
16 kama sikosei. Sina uhakika, lakini ulikuwa mdogo kiasi.
Ndio. Yani ni mdogo sana kiasi.
sasa hivi imepitishwa 18.
Kwa hiyo imepanda kidogo. Kwa hiyo hizo ni njia moja, sababu moja wapo za ku, yeah.
Hizo ni sababu mojawapo, kwa sababu ndio inafanya watu, mzazi akishaona kitoto miaka 12 aweza na yule mtoto miaka 12 bado ana ndoto, anataka afikie mahali.
Lakini swali ni kwamba Kwa kumwambia mzazi kwamba umemtoa kwenye miaka 15 mpaka miaka 18, kuna chochote kinachomlazimisha amwendeleze yule binti yake kwa miaka 3, au atakuwa ndani anasubiria tarehe ikifika? Maana kile siku ya birthday tu ting, nipe mahari mchukue mwanao. Kwa sababu hiyo kuongeza hiyo na nini swala la kwanza, pengine miaka 3 mzazi anaweza kafikia hatua yeye mwenyewe kujitafakari. Lakini nafikiri hatua ya ziada haswa ni kuhakikisha kwamba mtoto katika miaka ile, unajua unaposema kwamba mtoto chini ya miaka 18 kama ana uwezo wa kuwa shule, ana uwezo wa kufanya hivi na hivi, lazima awe shule.
Haya shule.
Kwa kufanya hivyo nafikiri inaweza ikaondoa hii, kwa sababu kwa kuongeza tu umri kusema kwamba kutoka 15 hadi 18 au 16 hadi 18, hii miaka miwili mimi naweza nikawa ninamfuga tu.
Na hiyo mentality ambayo inasema kwamba miaka 18 aolewe inatokana ni mimi, I mean, I always ask myself, imetokana nini? Who said that kwamba lazima aolewe?
Ni kuna nyuma tena ni yani mila na desturi. Mfano kuna makabila ambayo kabisa yani msomi yako mina ngapi lazima aolewe. Ni mambo ambayo ni mambo ya kitamaduni.
Ni watu wamejiwekea tu, kwa sababu hamna mahali ambapo imeandikwa, hamna sheria ambayo imepitishwa, ni ile tu watu wanajiwekea tu, kwa
Naam.
Ni mila na desturi.
sababu huo umri inafikia mahali inatakiwa wazazi wajiongeze, wajue kwamba bwana, sikiliza, huyu mtoto kama ana ndoto za kuwa somebody, inatakiwa ianze nyumbani. Tuanze kujenga thamani kwa watoto wetu. Tusipojenga hizo thamani, mtoto hawezi kuona kwamba ina thamani kama hujajenga.
Ya ndio maana nimesema ni balance ni kote kwa wili. Jamii lazima ikubali kubadilika kimawazo. Kwamba watoto wa kike wanatakiwa waendelezwe na ni sawa sawa na watoto, kwa sababu kuna makabila kabisa ni mtoto wa kike kumsomesha ni issue inakuwa inaongelewa ni ya kifamilia kwamba ni aende atumpeleke tusimpeleke.
Sasa na kupimp gari ya kukodi.
Lakini mwanamume, mtoto wa kiume kabisa, mtoto wa kiume ni yani huyu hana question.
Yaani kikao cha familia.
Lakini unajua ndio hivyo inafurahisha, alafu unakuta na hivi vikao mara nyingi wakina mama pia wanakuwa hawashiriki.
Anaenda hapa hapa. No, yeye kila kitu ni kina baba.
Kina baba.
Of course. Na hizo mila
Na wakina baba wanakuwa wamependezwa kuoa wanawake ambao hawajaoa kwa sababu hawajasoma.
na mila kama hizo, mila ambazo zinakandamiza wanawake, wanawake tena hawezi kwenye jopo la kuzungumzia mambo yao. Wanao decide ni wakina baba.
Kwa wao wako okay, unakuta wakina baba wako okay kuwa na mwanamke ambaye hajasoma kwa sababu na yeye mwenyewe anajua kwamba mwanamke wangu mimi hakusomeshwa enzi zake.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kumbe inawezekana matatizo makubwa yanaanzia kwa wanaume.
Sasa dunia inabadilika, tusiwe katika ile stage tu ya yani watu tuko so blinded kana kwamba dunia ishi utandawazi sasa hivi. Zamani ilikuwa yani mnaamua kwenye kijiji inaishia huko, sasa hivi inatoboza, unavyovifanya ujinga wako unaofanya vitatoka, vitafika mjini, itajulikana.
Vinakuja
Kwa maana hiyo lazima tufikie mahali tunajiongeza, afu tujenge thamani. Usipojenga thamani ya taifa utajikuta hamna future yoyote ile. Umeona? Kwa sababu mimi niliona picha za Magufuli akiwa mwanafunzi. Mliziona hizo?
Mhm.
Sasa uniambie, alikuwa kijijini kule, who thought kwamba mtu kama huyo atakuwa rais?
Walikuwa ni rahisi.
Ni kweli.
Nadhani kuna mtu aliingilia kati akajenga thamani, kwa sababu watu wengi utakuta watu ambao alikuwa nao kijijini sasa hivi yani wako taabani kabisa, kwa sababu ina maana ninahisi, sijui, inahisi kwamba kuna mtu ambaye alijenga thamani ndani yake. Bwana sikiliza, utaenda shule, utakuwa mtu fulani, utakuwa waziri, utafikia mahali leo ni rais. Kwa maana hiyo lazima mzazi pia uchukue nafasi, uangalie mwanangu pia, they can be whatever they want to be in life. Ni wajibu wangu kama mzazi nianze kujenga thamani kwa watoto wangu. Bwana sikiliza, wewe ni mtoto wa kike, I don't care kama utaolewa, ila nataka ufikie mahali usome, kana kwamba hiyo ndio inaweza kaenda kaisha kusini.
Usome.
Sasa ikifika kusini lazima uwe na wakati ambao unaweza ukaenda kufanya kazi zako na ukaendeleza familia.
Ndio ile swala alilosema Bandio kwamba kuwezeshwa. Mtoto wa kike akiwezeshwa anaweza. Na mifano ipo ambao tuliwezeshwa.
Wapo wengi ambao nafanya nao kazi, ambao mimi nimekuwa na mabosi ambao ni watoto wa kike ambao wako vizuri kabisa.
Yeah.
Yani, alafu kitu kimoja ambacho nataka nizungumzie wakati tunamalizia, kuna kitu ambacho nimekiona wakati tunazungumza kuhusu swala la kuwezeshwa na nafasi za ajira kwa wanawake. Aliongea katika Je Wajua. Kuna mifumo ambayo imetengenezwa kana kwamba kazi hiyo hiyo ameapply mtoto wa kike na ameapply mtoto wa kiume, iwe Marekani, iwe Tanzania, iwe wapi popote, utakuta kwamba qualification ya mtoto wa kike inakuwa ni zaidi ya 100 na kitu.
Wa kiume.
Mwanaume hata akiwa na qualification 50, ile tu ule ujasiri kwamba kisha jengewa mazingira kwamba mtoto wa kiume lazima atapewa nafasi, unakuta mtoto wa kike inawezekana na degree zake ngapi, mtoto wa kiume ana degree moja tu, ni ule udume tu kwamba Na kweli inafanya kazi, kwa sababu mimi nimeiona. Unakuta mmeenda kwenye interview, msichana ukiangalia qualification resume yake unajiuliza maswali. Alafu mtoto wa kiume hamna kitu, ni wale babaishaji tu, basi ni ule ujanja tu. Unakuta huyu kapitishwa kwa sababu ya mfumo wa jamii, anaaminika yeye.
Mfumo dume. Mfano kazi za uhandisi. Wewe pale kama pale kwa Tanzania, aje mhandisi mwanamke na hapa mwanamume, unafikiri nani atapata kazi hiyo? Uhandisi yani mjenzi.
Kwa maana ya wale ma engineer, yeah.
Lazima watachukuliwa mhandisi wa kiume. Hiyo ni just
Kwa hiyo ifikie mahali jamii,
jamii lazima tubadilike pia. Tukubali kwamba hakuna tofauti kati ya mtoto wa kike na kiume. Cha muhimu ni kwamba je, amesoma? Je, ana uwezo wa kufanya hiyo kazi?
Mazingira ya kazi yamejengewa yanamwezesha.
Mazingira, Hiyo ndio muhimu nadhani.
conducive environment ndo swala muhimu sana. Hii ni Celeb Africa, naitwa Patrick Newman kutoka Washington State, niko na Mbelwa Bandio na tunaye Asha Nyang'anyi, mwanasayansi kutoka Maryland, Gaithersburg hapa Marekani, tukizungumzia masuala ya uwezeshwaji wa wanawake wakati tukielekea katika maadhimisho ya siku ya wanawake ambayo ni tarehe 8 mwezi Machi. Ukimalizia
Basi kwanza niwashukuru wote ambao wameweza kuwa nasi. Kama ambavyo tumesema, topiki zetu hapa mara zote zinakuwa zimelenga katika kuelimisha, kuburudisha na kuweza kukushirikisha. Kwa tumekuwa hapa kuweza kufanya hivyo, na ndivyo ambavyo itakuwa wewe hapa hapa ambapo unatuangalizia hivi sasa. Kumbuka kujiunga nasi kila juma kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo mbalimbali. Kama tumesema, hatuko hapa kuleta ma celebrity wa Kiafrika, ila tuko hapa ku celebrate Africa, ile tuitakayo, ile ambayo tunaona kutoka katika jicho la diaspora. Sema tu kwanza, shukrani kwa mjadala wa siku ya leo. Unaweza ukawa sio mjadala ambao mtu anaweza kusema kwamba karukaruka, lakini naamini kwa namna moja ama nyingine yapo mawili matatu ambayo utakuwa umefunguka. Kwa wale mabinti ambao mtakuwa mnatuangalia hivi sasa, acha maoni yako hapo. Hem, tafuta kitu, adhimia siku ya leo, sema kabisa kwamba kuanzia leo mimi naweka maadhimio hili na hili na hili, kuanzia sasa mimi nataka niwe fulani, kwa sababu njia ipo kama nia inakuwepo.
neno la mwisho dada Asha, kwa msichana ambaye anakutizama huko nyumbani,
Kwanza nawashukuru sana kwa kunipa nafasi hii kuongea nanyi, na kwa wasichana, dada zangu na ndugu zangu wa kike, hakuna jambo ambalo hatuwezi kulifanya kama wanawake. Tunahitaji kubadilika, kuwa na mwamko, msukumo na kuweza kushiriki katika shughuli zote za ujenzi wa taifa letu kama mtoto wa kiume. Asanteni sana.
kama mtoto wa kiume anamalizia hivyo, hamna tofauti, na tusijenge mazingira ambayo tunaamini kwamba kuna tofauti kati ya mwanamke na mwanamume. Wote tuko sawa kiakili, wote tuko sawa, na hiyo mifumo ambayo imejengwa na waliotutangulia na ikashinikizwa ndani yetu tuamini kwamba kuna tofauti kati ya mwanamke na mwanamume. Mimi sioni hiyo tofauti. Nadhani wote tuko sawa na tunaweza chochote kile. Iwe mtoto wa kike akiwa na qualifications, mpe hiyo kazi, au mtoto wa kiume akiwa na qualifications, mpe hiyo kazi. It doesn't matter. Cha msingi ni kujua tu nafasi yako katika jamii, na pia tuwainue wenzetu wamebaki muda mrefu, na itapendeza sana kuwa wanaume. Unajua inatia moyo kwa wanaume wanaunga wanawake, wadada zetu. Ianzie nyumbani, kwa sababu that's where it starts.
Na wanaume pia waweze kuwataja. Unajua kama mwanao anapenda soka, unajua mwanamke, hii itakuwa homework kwako. Nenda katafute mchezaji ambaye ana magoli mengi zaidi katika mchezo wa soka katika kombe la dunia, alafu utaniambia jinsia yake. Nenda katafute kwa mwana gymnastic ambaye ana medali nyingi zaidi, uje uniambie jinsia yake. Ndio utakapokuja kutambua kwamba kumbe wanaweza, na sio tu kwamba wanaweza, tayari wameshadhihirisha kwamba wanaweza, kwa sababu wanaongoza katika yale ambayo wanaume wamejaribu na mpaka sasa wameshindwa.
Hii ni Celeb Africa kutoka Washington DC. Tukutane tena wiki ijayo. Usikose kututazama kupitia Clouds Plus, kupitia channel yao ya DSTV 294 huko Tanzania, kila Jumamosi saa 12 jioni.
DSTV.
Naitwa Patrick. Bye bye.